Sana kupitia YouTube chaneli yetu tena kwa mara nyingine, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu. Anaitwa Luis Miquissone huyu. Klabu ya Simba inazidi kufaidika na usajili wa winga hatari waliomtoa UD Songo ya Msumbiji, Luis Miquissone, ambaye kwa kipindi hiki amekuwa balozi wa klabu hiyo akiitangaza katika mji wa Maputo nchini Zambia. Luis ni miongoni mwa wachezaji wa Simba waliopewa ruksa ya kurejea kwao baada ya serikali kusimamisha michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa siku 30 kufuatia kuzuka kwa ugonjwa huo hatari sana wa corona katika nchi mbalimbali duniani. Habari ambazo Dimba limezipata kutoka kwa Watanzania wanaoishi nchini Msumbiji zinasema Luis amekuwa akipenda kuvaa jezi za klabu hiyo na kuonekana kuwatamanisha rafiki zake, hususan wachezaji wenzake waliokuwa amewaacha basi kule UD Songo. Mtanzania Yassin Maokola anayeishi karibu na ilipo klabu ya UD Songo alisema amekutana na mchezaji huyo na kumsalimia kwa lugha ya Kiswahili na yeye akionyesha kujua maneno mengi. Kinachofurahisha ni kwamba wenzake wanamuona amepata mafanikio kutokana na klabu ya Simba kuwa na sifa kubwa nchini hapo, alisema. Alisema kama ujuavyo, hii klabu ya UD Songo ni ndogo sana, imeanzishwa mwaka 1982, pia ina uwanja mdogo kama ule wa Simba unaoingiza watu 2000 tu. Hivyo Luis kuonekana akicheza kwenye uwanja wa Taifa imemletea heshima kubwa sana. Licha ya mchezaji huyo kuwa balozi mzuri wa Simba nchini Msumbiji, pia anaonekana anaweza kuisaidia timu yake hiyo endapo inahitaji kusajili mchezaji kutoka timu yoyote nchini Msumbiji. Simba imekuwa ikiheshimika sana nchini Msumbiji kiasi ambacho mwenyekiti wa klabu hiyo Saide Tuhairi alikiri kwamba haitakuwa rahisi kumzuia mchezaji anayetakiwa na Simba kutokana na jinsi anavyofahamu hali nzuri ya kiuchumi iliyonayo kutokana na ufadhili wa mfanyabiashara maarufu kijana Afrika Mohamed Dewji.